Tazama runinga hii ambayo tunakuletea Biblia Husema. Na basi unaweza kuwa uko tu hapo na unashindwa, mchungaji, leo uko na nini yenye unaweza niambia leo? Biblia linasema Paulo na Sila waliomba na milango ya gereza ikafunguka. Basi inaweza kuwa wewe ni Paulo, inaweza kuwa wewe ni Sila, ama inaweza kuwa wewe ndio gereza. Usikuwe na hofu, mtazamaji na msikilizaji. Hapa nataka kukuambia hivi leo tutaweza kukuombea na gereza hizo zitaweza kufunguka. Wewe kama Paulo, wewe kama Sila, unaweza kuwa utakuwa huru. Utakuwa huru kutoka labda hauna pesa, labda unatafuta bwana, ewe msichana, ama wewe mvulana unaweza kuwa unatafuta bibi. Gereza zako hivi leo zitaweza kufunguka. Isitoshe, labda utakuwa unatafuta nini? Utakuwa unatafuta kazi. Basi mtazamaji na msikilizaji, nataka kukuambia hivi leo tutaweza kushikana pamoja, tuweze kuombeana na tuweze kukuombea ewe mtazamaji na msikilizaji, na gereza zako zitaweza kufunguka. Hivi sasa katika runinga yako unaona namba ambayo inaenda hapo chini, unaiona? Unaiona? Very good. Hiyo namba basi, hiyo namba unafaa sasa utume shilingi 303. Nataka kukuelezea kwa nini 303. Kwa sababu tunataka upate baraka 3 kwa 3. Msikilizaji, hiyo nakwambia ni testimony yenye utakuwa nayo na utakuja nayo katika senta yetu na uweze kuambia watu ambavyo uliweza kutuma 300 kwa 3 na ukapata baraka 3 kwa 3. Basi msikilizaji, tazama hiyo namba hapo, tuma hiyo pesa sasa hivi. Chukua simu yako, tuma hiyo pesa, tuma hiyo pesa. Unaona hii mitambo yote hapa inakugoja ewe msikilizaji wewe. Hii mitambo yote inagoja hiyo pesa yako. Tuweze basi kusambaza injili, tuweze kusambaza hii injili kote duniani. Na basi nakwambia ukituma hiyo 300 kwa 3, hiyo 303 tutaweza kukuombea wewe na gereza zako ewe Paulo, ewe Sila, zitaweza kufunguka. Asante mtazamaji, tuma pesa, tuma, tuma. Wanyoike, hiyo iko sawa? Sawa. Haya, tuendelee na kazi.